Mji wa Mandera sasa ni mahala pweke. Usalama umezorota kabisa na milio ya risasi na mabomu kutanda angani. Ni vita vinavyoingia Kenya kutoka mpakani mwa Ethiopia na Somalia. Alfajiri ya leo maeneo ya Malkapunda pamoja na katikati mwa Mandera yalitawaliwa na risasi, ambapo msichana mmoja alijeruhiwa mguuni baada ya makabiliano kuendelea baina ya wapiganaji wa Al-Shabaab na vikosi vya Al-Husna wa Al-Jamaa vinavyounga mkono serikali ya mpito ya Somalia. Gurunedi moja ililipuka hivi leo katika msikiti ulioko kijijini Geneva na nyumba 6 kuteketea, na hivyo watu wanaokisiwa kuwa 35,000 kulazimika kuhamia eneo la Ramu, kilomita 45 kaskazini mwa mji wa Mandera. Shule na benki sasa zimefungwa na huduma muhimu kukosekana kabisa. Benki zinaripotiwa kwamba sasa zinakodisha ndege za kuhamisha wafanyikazi wao. Hii ni baada ya tukio ambapo wagonjwa 50 waliponea chupuchupu wakati wana Al-Shabaab walirusha bomu ndani ya hospitali ya wilaya ya Mandera, wakidhani kwamba maadui wao waliojeruhiwa waliingia hospitalini humo kutopokea matibabu. Wakimbizi kadhaa kutoka Somalia wametapakaa mjini Mandera wakihofia mashambulizi ndani ya kambi zao. Ni mapigano yanayoingia siku ya 4 huku amani ikionekana kukosekana kabisa. Vikosi vya jeshi la Kenya pamoja na polisi wa kikosi cha GSU wameshika doria katika mji huo, lakini juhudi zaidi zinahitajika kuhakikisha kwamba vita hivyo haviwaathiri wa Kenya wa eneo hilo la Mandera. Frank Otieno, KTN Leo.